Swali alilo nalo. Karibu sana ndugu yetu Ongiri kutoka upande wa Kristo, atawasilisha swali lake na kisha baadaye tutajibiwa. Swali linaulizwa kwa dakika 3, jibu linapeanwa kwa dakika 5, kisha kusawazisha dakika ni 3. Karibu, nasubiri afike kwa kipaza sauti ndiposa tuanze kumhesabia muda wake.
Asante. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waislamu, amani ya Bwana iwe nanyi. Swali langu tu ni moja, kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, andiko linalosema Yesu si Mungu.
Ndio.
Asante.
Short and clear.
Aya, amekwisha kuwa mwaminifu, kisha zaidi ya dakika 2 na sekunde 45 amekwisha kupeana kwa mkutano. Yeye hana mengi, lakini amekwisha kuuliza swali. Je, jibu ni lipi?
Shukrani mwalimu mwenza, mwenyekiti mwenza. Nafikiri nilikuwa nimeulizwa kitu hapa, nimeulizwa na walimu wangu, wamesema kuna kijana mmoja alikuwa anataka kuwa Muislamu, lakini mwenyekiti ameniambia kama kijana anataka kuwa Muislamu aende kwa msikiti, na kama mtu anataka kuokoka aende kanisani. Kwa hivyo hivyo ndivyo nimeambiwa. Kwa hivyo huyo kijana anataka kusilimu, anasema umpeleke kwa msikiti. Kwa hivyo nafikiri hivyo ndio habari nimepata kwa mwenyekiti hapa. Ya pili ni kwamba ningeomba Mwalimu Qassim, naomba dakika ni zako uweze kushughulikia hilo swali. Umeulizwa kutoka from Genesis to Revelation, umpeane verse which says that Jesus is not God. Hiyo ndio swali nafikiri iko mezani.
Asante sana bwana mwenyekiti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, mwenye ameuliza swali, umeuliza swali nzuri sana, na kwa sababu ni muumini na ni mfuasi, wacha nimsalimie kwanza. 9:16 kitabu ni cha Isaya.
Isaia 9:16 Inasema kwa maana wawaongozao
Changamka kidogo. Iseme, kwa maana wale ambao wanaoongoza nyinyi
watu hawa ndio wawakoseshao,
ndio wanaowakosesha kujua ukweli. Endelea.
na hao walioongozwa na watu hao wameangamia.
Nao wanaongozwa na watu hawa watafanyeje? Wameangamia. Na sisi tuko hapa ili usiangamie. Sasa swali lako na kujibu rahisi, 8:40 kitabu ni cha Yohana, andiko moja linaloonyesha kuwa Yesu si Mungu. Nakupa andiko kuwa Yesu si Mungu, bali yeye ni mtu, na mtu hawezi kuwa Mungu. Soma.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu, mtu, mimi mtu
Lakini sasa kufanya nini? Nani? Ati nani? Basi. Kwa hivyo maliza niliyowaambia,
niliyowaambia iliyo kweli, niliyoisikia kwa Mungu,
niliyoisikia kwa andiko liko wazi. Yesu anasikia kwa Mungu, kwa hivyo yeye si Mungu, ni mtu aliyetumwa na Mungu. Na hauwezi ukapata uzima wa milele kama unaamini Yesu ni Mungu hata siku moja. 17:3 kitabu ni cha Ufunuo Yohana.
na uzima wa milele ndiyo huu,
Wakristo, uzima wa milele si kwa kuamini Yesu ni Mungu. Yesu anakuambia uzima wa milele ni huu. Upi?
wa kujua wewe
Umjue yeye nani?
Mungu wa pekee wa kweli
Umjue Mungu wa pekee wa kweli na nani?
na Yesu Kristo uliyemtuma
Uliyefanyeje? Uliyemtuma. Kwa hivyo hii ndio uzima. Ukisema Yesu ni Mungu tu, jahannam khalidina fiha abada.
abadan.
Utaenda jikoni na si kupika chips, kuungua. Na Yesu unasemaje kuhusu watu wanaokuabudu? Huu mwalimu wa Kiara wa pili aliyokuja mwenye kipara anatoa maandiko mengi kama barua, kama namba plate ya gari, alafu anasema ati hakuna Muislamu, oh kadhi, shekhe, kuhani, mtu yote, mpaka mufti aliyomchagua anaweza kupinga andiko Yesu ni mkuu. Mimi sitaki Waislamu wapinge na kutolea Yesu mwenyewe ndo anapinga. 14:28 Yohana. Mbona sisi hatuna kazi ya kupinga Biblia Waislamu?
Yesu mwenyewe anapinga.
Kwa nini tupinge? Ni Biblia nyinyi ndio mtaki.
Mulisikia
Hamtaki kuisoma, mnaacha tu viongozi wawasomee ndio wanawapoteza. Mlisikia
Ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu, kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
naenda kwa nani? Kama sa munge kwa nini naenda sasa? Ati nini?
Kwa maana
Mungu
Baba ni mkuu kuliko mimi.
kuliko. Sasa mbona unakuja kuambia Yesu ndo mkuu? Oh, Mungu mkuu, Mungu. Na Yesu anasema Baba Mungu huyo ni mkuu kuliko mimi.
Kwa hivyo yeye ni mdogo.
Sasa na kuonyesha Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu Yesu hajui kiyama ni lini. 24:36 Mathayo. Sasa Mungu gani hajui kiyama? Ikifika ikipita itakuwa.
Ya isha ajue na imepita.
Alafu hata Waadventista wanajua kwa sababu mwanzilishi wa Adventista ile njiwa itashai kudanganya wafuasi wake kwamba kiama itakuwa mwaka wa 2000 ikavuka. Sasa wacha yeye ile njiwa, hata Yesu mwenyewe hajui. Soma habari.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye,
Hakuna aijuaye nani?
hata malaika walio mbinguni, wala mwana,
Safi. Wala Yesu hana habari, mwana wa Mariamu hajui. Endelea.
ila Baba peke yake.
Isipokuwa peke. Qur'ani sura ya 6:102 anajaribu kusema mbele ya Waislamu ati Allah hajaumba na ala khawatak. Wewe aliyekuumba ni nani? Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil.
Inasema
Ya'rifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun. Twende.
huyo ndiye Allah, ndiye Allah, Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wenu, hapana Mungu ila yeye, Muumba, Muumba wa kila kitu.
Huyo ati nani? Ndiye Allah safi, Mola mlezi wenu. Twende. Ati Allah ni nani? Wa nini? Kitu. Yeye peke yake jalla jalaluhu. Isaya 42:5. Nani alikwambia Allah akisema yeye ni wa mwanzo na wa mwisho anamaanisha Yesu? Hawa Kristo wadanganyie kanisani mbele ya Waislamu. Hauogopi?
42:5.
Hauogopi hapo tukakayongo tole.
Mungu Bwana anena,
Mungu Bwana anena nini? Mungu wa Biblia yeye alifanya nini?
yeye yeye aliyeziumba mbingu
Kumbe kuna yeye aliyeziumba ambaye Mungu wa Biblia anajua si yeye, na kuzitanda.
na kuzitanda, yeye
Yeye
aliyetandaza nchi na mazao yake, yeye
kwa ni jalla jalalu anaongelelewa yeye.
yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye.
5:14, 5:14, 5:14 Mathayo. Asio Yesu ni nuru kwa sababu amesema mimi ni nuru, na kuongezea kama Mungu wako ni nuru. Qur'ani 5:14 nipatie.
5:14.
Muhammad pia ni nuru. Kama Mungu hiyo kufanya tu kuwa Mungu, basi kuja muabudu Muhammad.
Kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, enyi watu wa kitabu, amekuisha kufikieni mtume wetu
Nini? 15, ya ahla alkitab qad ja'akum rasuluna
anayekudhihirisheni mengi mliokuwa mkiyaficha katika kitabu,
yubayinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab.
na usamehe mengi.
Twende. Nini imekujia?
Bila shaka imekwisha kufikieni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Nini kutoka? Kama Yesu ni nuru ametoka kwa Mungu, Mungu ndo ameumba hiyo nuru yake. Kwa hivyo hawezi fanana na yule nuru aliyemuumba ambao ni Jalla Jalalu, Allahu nuru samawati wal ardh. Asante sana.
Haya.
Nadhani swali hilo limejibiwa fresh kabisa.
Haya, shukrani. Naomba swali lako uulize dakika 3, kujibiwa dakika 5, alafu dakika 3 za kusawazisha.
Asante sana bwana mwenyekiti. Waislamu, inna lillahi wa
Wa inna ilaihi raji'un.
ukisikia kufilisika ile ya mwisho ni hii sasa. Ati kuthibitisha kuwa Allah ajue kiyama ni pale alipomuuliza Musa, Musa nini iko kwa mkono wako wa kuume? Alafu akisema hivyo ndo ajue kiyama. Kumbe kweli Waswahili walisema akili ni nywele. Kumbe ni ukweli eh? Ni ukweli. Wacha nimuonyeshe pia Mungu wake ajui. Wakati Adamu alikuwa ndani ya pepo akitembea mpaka anamuuliza kwa upande gani? Adamu uko wapi? Alikuwa ajui eh? Hebu akili yako unafikiria vipi? Wewe si ukule barisi bana, akili zifunguke. Hii Adamu anaulizwa na Mwenyezi Mungu, kwa wapi Adamu? Mbona umekula matunda? Alikuwa Mwenyezi Mungu ajui.
Shida ya kula nguruwe sana.
Hiyo ndo matatizo tu.
Lakini yote ni kwa sababu ya kutafuta ile ufuasi. Hata ukiongea uongo hujali, yaani unasema acha tu niseme, bora hapa hivi nisikose kitu kuongea. Sana kuonyesha Allah mwenyewe ndio amejisifu elimu ya kiyama iko kwake yeye peke yake, hakuna mwingine. Manabii wake wote mpaka Yesu mpaka Muhammad hakuwafunulia, na amesema hii elimu ni yangu peke yangu. Wewe ambao unataka kutoka kwake upeleke kwa mitume wake. Ndio leo nataka nikuulize swali hapo kwa kiyama. Qur'ani sura ya 7 aya yake ni 87. Wayasalunaka ani saa qul ilmuha inda Allah wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Twende
7
788 188.
inasema hivi 188 7 188.
Naam, naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Hata upande usitake, Allah atabaki kuwa ndio muumba.
Wanakuuliza juu ya saa hiyo ya kiyama,
Wanakuuliza, watu walikuwa wanamuuliza Muhammad, vipi wewe kiyama itakuwa lini?
kutokea kwake kutakuwa nini?
Kiyama itatokea lini?
Sema elimu yake kuja kwake
Sema elimu ya kuja kwake kiyama, Muhammad anasema iko kwa nani?
iko kwa Mola wangu tu.
Iko kwa Mola wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Yesu si kwamba anajua yeye, si kwa sorry ndio nakuja hapo. Si kwamba Yesu yeye kwa dalili ya kiyama ndio kwamba anajua kiyama, la. Hii dalili ni sign, na sign ya kitu sio kitu kenyewe. Kwa mfano pale kwenye njia kuna sign hapo imeandikwa hiyo jina ya town, lakini hiyo sign haimaanishi ndio barabara yenyewe. Kwa hivyo Nabii Isa Allah anasema wa innahu la ilmun lisaa, yeye ni alama ya kiyama. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo anasema nifuateni mimi, kwa sababu anaelezea kuhusu yeye ni Qur'ani iliyokuja kushukishwa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nauliza swali dogo tu, kama Yesu ni Mungu anajua kiyama ni lini? Kwa sababu Qur'ani imetuambia anayejua kiyama ni Mola wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Kama Yesu ni Mungu, atueleze anajua kiyama ni lini? Kama bado kuna dakika naweza nikatoa andiko moja.
Haya, nafikiri
Sawa, nakuja hiyo dakika 3 kuelezea sasa Allah ameumba nini. Barakallahu fik.
haya swali nafikiri pachikwa mwenyekiti mweza tupatie mwalimu aweze kujibu swali.
Asante. Swali ni kwamba kama Yesu ni Mungu, anajua siku ya kiyama ni lini? Swali ndilo hilo. So bila kupoteza muda, maanake naona muda wetu unazidi kuyoyoma sana, naomba nikamlete mwalimu aweze kutupa jibu. Mwalimu wangu Titus anapojibu kwa dakika 5. Tafadhali karibu.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Bwana Kasim, moja nikufahamishe, Qur'ani haikusema ati Yesu ni dalili ya kiyama.
Turudie.
43:61.
Tuna huyu anapotosha Qur'an tukiwa hapa.
Wewe umekuja kuandika Qur'ani yako kwa mdomo hapa.
Ala.
43:61.
Sukutu tena.
Hatari sana.
Inasema na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama, ni alama, sio dalili.
Na kwa kweli Yesu ati ni nini? Si nini? Mwalimu, dalili ya mvua ni nini?
Mawingu unaona nayo, matope kumenyesha haswa.
Lakini alama, unaona sasa kuna tofauti. Sasa Yesu si dalili, ni alama yenyewe. Ni kumaanisha bila Yesu hakuna kiama.
Kabisa.
Kwa hivyo, kwa hiyo andiko peke yake imekujibu Yesu ni Mungu.
Hakuna kiama.
9:5 Warumi imekujibu.
Imejibu kabisa. Swali lake limekufa chamende. Inasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, ya mambo yote,
Inasemaje? Ambao ndiyo kwa jinsi ndiyo aliye juu ati baadhi
juu ya mambo yote.
ikiwemo nini?
Kiama itakufa.
Unaona hiyo imekufa. Ako juu ya mambo anajifanya asikii.
Mwenyekiti ameshangaa.
Hata ameanza kuhama. Mwalimu wangu, sasa kwa sababu yeye ndiye aliye juu ya mambo yote, mwalimu wangu, 25:31
Naam, naam. Mathayo, Matthews 25
Mathayo. Yesu ako juu ya mambo yote, kwa hiyo anakuwa ni Mungu. Soma.
Inasema kisha atawaambia na wale walioko mkononi Wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele.
Ndiyo. Kisha Ehe. Ndiyo. Anzia 28.
28 28 ama 38.
Ndiyo.
Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakaribisha, au uchi tukakuvika?
Tena. Ehe.
Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujua?
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Na mfalme atajibu akawaambia,
Huyu ni mfalme ambaye ni Yesu siku ya Kiyama atajibu akawaambia, ndiyo.
amini nawaambia, kadiri mlivyotendea mmojawapo hao ndugu zangu walio wadogo, mlitendea mimi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kisha atawaambia na wale walioko mkononi wake wa kushoto,
Kisha kwa hivyo huyu ni Yesu ndio mhukumu siku ya Kiyama, atawaambia nini?
ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekea tayari Ibilisi na malaika zake
Ndiyo. Ehe. Na nani? Kwa hivyo huyu ni Yesu anapeleka watu wapi?
motoni.
Kwa hivyo ukitaka usalimike lazima umkiri nani? Kwa sababu yeye ndio mwenyewe.
Yesu Kristo kabisa.
Sawa mwalimu?
Naam.
Sasa mwalimu wangu
Unajua angetuambia hawa angeanza kufanya maasi. Kama angewaambia ni kesho.
hatari sana.
Kwa hiyo lazima aweke wamkini.
Mwalimu amenikumbusha Allah amesema yeye anajua, lakini angalia 23:111 Qur'ani 111.
23. Angefundishwa kila 111. Hakika
Allah anasema hakika nimefanya nini?
leo nimewalipa pepo.
Na wako hapa. Nyinyi mlisauliwa wapi? Kama leo amewalipa. Wewe vipi? Mwalimu wangu.
Kumbe kuna wale wale huko.
Kuna amechelewa.
Maululaini wako huko.
Mwalimu 37:147.
Naam. Qur'an 37
Ndio. 147. Yesu anajua kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anakuja. Kama yeye ndiye anakuja, yeye atakosaje kujua wakati yeye ndiye anakuja?
Dakika ni mbili.
Zinatosha.
147 37 147.
Ndio.
Na tulimpeleka kwa watu
Inasemaje? Na Allah anasema na tulimpeleka kwa watu 100,000 Kwa hivyo ana uhakika ni wangapi?
100,000 au zaidi. Hata uhakika.
Kwa hivyo hapo panda ya hesabu kidogo alichelewa. Mwalimu wangu.
Naam.
Kwa hivyo tumeshajua Yesu ndio Mungu.
Kabisa.
Na tumefundisha, tunakuja. Sasa wengine walisema Yesu ni nani?
Ehe.
15:29 kitabu cha Mathayo.
15
29 mpaka 31.
15 29.
Kwa hivyo Kasim, hiyo swali nafikiri ungejiandaa kuuliza. Kwa hivyo Yesu ndio mwenye kukuja. Kwa hivyo hawezi kosa kujua. Soma mwalimu wangu.
Inasema 32 29.
Ndio. 29. 15.
Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya.
Yesu Ndio.
Akapanda mlimani akaketi huko.
Aha.
Wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Wakawaweka miguuni pake, akawaponya.
Aha. Ndio.
Hata ule mkutano wakastaajabu walipoona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda, na vipofu wanaona.
Ndio. Ndio. Alafu
Wakamtukuza Mungu wa Israeli.
kumbe Yesu ndio Mungu Bwana Yesu asifiwe.
Wa Israeli. Amen.
Kwa hivyo huyu ndio Mungu wa Israeli, walimtukuza maana walijua huyu jamaa ndio habari za mjini, wakamtukuza Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa huyu Mungu wa Israeli, mwalimu wangu, 2:13 Tito tutasoma mpaka kieleweke.
Naam. Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo wa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo ni Mungu na unaona, kwa hivyo Yesu ndio Mungu na 21:7 kitabu cha Ufunuo Yohana.
mkuu Mwokozi wetu. mkuu na Mwokozi wetu. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Yeye ashindaye ndio Yesu naye. Kwa hivyo mpiga picha wangu, kubali Yesu ili uweze kupata uzima wa milele. Haya, nashukuru.
Imetosha, imetosha, wa kuokoka ataokoka. Narudisha kipaza sauti kwa mwenyekiti mwenza atuambie.
Haya, naomba mwalimu, kwa sababu ya wakati. Mwalimu wa Kiislamu tafadhali, kwa sababu ya wakati, dakika 3. Naona tunaenda vizuri, na mtumie dakika zenyu ile inatakikana, dakika 3. Haya, endelea mwalimu.
Asante sana. Kwa sababu mwalimu wa kwanza amejua alidanganya sana, ikabidi amwache mwalimu wa pili at least aje kujibu swali. Kwa sababu alijua wa kwanza hapo nilivyosema kwa Mwenyezi Mungu ajue alichokuwa mkononi mwa Musa ni uongo wa wazi. Wacha hata hii siwezi nikajibu. Huyu aliyekuja kujibu nendo kabisa. Sasa hapo tumetoa mtu ako na injury tukaleta mtu majid. Oh, hiyo ndio shida nyingine. Huyu anakuja kusema oh, leo hivi nimewalipa pepo, anasema na hao wako hapa. Wewe Yesu pia amesema leo utakuwa na mimi peponi na nyinyi mko hapa.
Yaani ni sijui ni wameamua kupoteza watu waziwazi, ama hawajui content ya maandiko, ama wao wameamua tu kuona andiko yote ambayo inataja kitu yote waiseme, alafu wanatoa Qur'ani, oh, kumbe ana uhakika. Samueli 13:3. Ngoja nikuonyeshe mwingine ambaye ana uhakika kabisa. Alafu Qur'ani 43 bado haijasema Yesu anajua kiyama kabisa.
Mungu wake anasema hivi, Mungu wake anasema hivi, Sauli alikuwa na umri wa miaka kadha wa kadha.
Twende iseme changamka. Wa ngapi? Kumbe ana uhakika eh? Aya 23:43 kitabu ni cha Luka. Yesu akamwambia leo hivi
Leo hivi utakuwa nami peponi.
na leo mpaka leo bado tu anayemwambia atakuwa sio eh? Huo anawaambia hebu wazee wa kanisa wenzi kumwafundisheni kwanza kabla ya kuleta mbele ya watu, kwa sababu ni aibu. Mtu anajisahau anakuja kusema Yesu ndo atahukumu watu, na Yesu alikataa akiwa wazi. 20:20 Mathayo. Yesu apeleke hata mtu mmoja hivi peponi wala mtu motoni. Ni wewe ufuate mafundisho, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akuhurumie kwa rehema yake, yeye mwenyewe akusamee ama yeye mwenyewe akuadhibu, lakini si Yesu. 20:20 Yesu anasemaje? Ako na amri ya kupeleka watu peponi na motoni kweli? Na itakuwa ni Mungu gani kama hana amri?
20:20.
Yesu kama yeye kuja kwake ndio inafanya kujua kiama, basi bado Yesu ajawa yeye ndiyo Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amefanya ili nyinyi wanadamu mjue dalili ya kiama ni kuja kwa Yesu na mwanze kurudi kwa Mungu na mtubu kwake. Lakini haijamaanisha kuwa kiama imekaribia, imefika, la, ni kuwa imekaribia kuja kuwafikia. Na kwa sababu alikuwa mjanja akasoma Qur'ani aya nusu, tutaimaliza. Soma, changamka,
20:20. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
harakisha kidogo.
Akamwambia, wataka nini?
Sa
Akamwambia, agiza kwamba
Yesu anaombwa aagize kwamba hawa watoto wangu wawili, mmoja
hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
wapi? Yesu anaombwa na mama mzee, anaambiwa jamani, Yesu nisaidie, nataka mtoto wangu mmoja akae mkono wako wa kulia, mwingine mkono wa kushoto katika ufalme wa mbinguni. Yesu akasemaje?
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Nyinyi hamjui mnaloliomba, twende.
Je, mnaweza kunywa kikombe nitakachokinywa mimi?
Je, safi?
Wakamwambia, tuwaweza.
Naam, hakika hiyo sina shida nayo, lakini Wakristo
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto
kuingia uzima wa milele, Yesu hana hiyo amri kabisa.
sina amri kuwapa.
Kwa hivyo hawezi kuwa Mungu, kwa sababu Mungu ana amri juu ya kila kitu. Yesu hana amri juu ya kila kitu.
Haya.
Mchungaji, usidanganye watu. Asante sana mwenyekiti.